Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameongoza Watanzania katika kuandika historia mpya baada ya kuweka jiwe la msingi la kipande cha pili cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, yani standard gauge, kinachoanzia Morogoro hadi Makutupora mkoani Dodoma. Amewaambia Watanzania kwamba hiyo ni fursa nzuri ya kujipatia ajira, lakini akiwasihi waache kuchagua kazi.
Nimeambiwa reli hii ujenzi wa kilomita hizi 726 kuna watu zaidi ya 30,000 wataajiriwa wa Tanzania, ukijumlisha na wengine sasa mamalishe watakaoleta misumari, watakaoleta kokoto na kadhalika, wanafika mpaka 600,000. Watanzania mtembee kifua mbele. Kinachotakiwa sasa, msichague kazi. Kandarasi akishaanza hapa, nitashangaa sana kama wananchi wa Ihumwa watakuwa hawaji kufanya kazi hapa na kutengeneza manoti ya fedha hapa. Huu ndio wakati wa kuwajenga Watanzania. Vya bure hakuna, na asiyefanya kazi asile, na asipokula afe.
Wakati huo huo, Rais Magufuli akasema neno kwa mamlaka ya mapato nchini TRA.
Lakini niwaombe pia TRA, muangalie kodi zenu mnazozitoza. Inawezekana zingine ni kubwa mno kuliko miradi wanayoitekeleza wananchi. Badala ya kuwa motisho kwa walipa kodi, inakuwa kero kwa walipa kodi, na badala yake wanabuni mbinu za kukwepa kulipa kodi, wakati wangeelimishwa vizuri wangeweza kulipa kodi. Kwa hiyo TRA mjipange vizuri. Tulizungumzia kuhusu kodi za nyumba. Mumeenda ninyi mnatoza mpaka 600,000 mpaka milioni kutoza nyumba, wakati tuliwaambia mpige tu flat rate ambayo itakuwa motisho kwa Watanzania wengi wao wanalipia majengo yao. Kuna watu TRA si watu wazuri, na saa nyingine wanapokwenda kule wanalipaka matope serikali kwa kusema hii ndiyo dhana ya hapa kazi tu, kumbe wao ndio wanatafuta kazi ya kuibia taifa. Kamishna wa TRA, waziri wa fedha yuko hapa, waziri wa fedha, naibu waziri wa fedha yuko hapa, katibu mkuu, mkalisimamie hili.
Sherehe za uwekaji jiwe la msingi katika mradi huo zimefanyika katika kijiji cha Ihumwa nje kidogo ya mji wa Dodoma na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mawaziri, makatibu wakuu, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, mabalozi wa Uturuki na Uingereza hapa nchini, wabunge na wananchi wa Dodoma. Mkurugenzi mtendaji wa shirika la reli Tanzania TRC Bwana Masanja Kadogosa amesema ujenzi wa kipande cha pili cha reli chenye urefu wa kilomita 422 utagharimu shilingi trilioni 4.3 na ni sehemu ya mradi mkubwa ujenzi wa reli ya kati wa kuanzia Dar es Salaam hadi Mwanza yenye urefu wa kilomita 1219.
Mheshimiwa Rais, mambo ambayo yatakayofanyika kwa maana ya activity ambazo zitakayofanyika katika ujenzi huu, la kwanza kutakuwepo na ujenzi wa makalavati. Katika upande huu kutakuwa na makalavati 143, kutakuwa na madaraja ya kupitishia maji yatakuwa 105, kutakuwa na madaraja ya vivuko. Kwa reli yetu hii tunayojenga hakutakuwepo na kwamba gari lisubiri treni ipite, aidha treni itapita chini au magari yatapita juu, kwa vyote vile. Kwa hiyo tutakuwa na madaraja 95.
Kampuni ya Yapi Merkezi kutoka nchini Uturuki, ambayo ndiyo moja kati ya kampuni 10 duniani zinazotengeneza reli, ndiye mjenzi wa reli hii.
In respect of the construction of railways, Yapı Merkezi is within the biggest 10 companies in the world. In the ranking, it is the ninth company. The ranking of ranking is going up to be the biggest. By this project, the most important infrastructure Dream of Tanzania will be a reality.
Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa naye akawa na machache ya kuzungumza.
Natoa wito kwa Watanzania, wakati huu serikali inajipanga kukwamua haya makubwa ambayo Mheshimiwa Rais aliyaona na mlimpelekea ujumbe, na wasihi Watanzania wote kuwa watulivu, kusubiri utekelezaji, lakini kushiriki kikamilifu katika kujenga ujenzi wa miundombinu hii kwa pamoja ili tuweze kupata manufaa. Nataka niwasihi Watanzania, nikianza na hii reli yetu. Reli hii ni fursa kwetu sote tunakopitiwa na reli hii, kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, Kigoma, kupitia hapa Dodoma.
Kwa kutumia reli hii, mtu atasafiri kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma kwa kutumia saa 3 tu, ikilinganishwa na saa 5 hadi 6 zinazotumika hivi sasa kusafiri kwa gari. Na pia mtu atasafiri kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza kwa saa 9 ikilinganishwa na saa 36 anazotumia sasa kwa kutumia train. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.